Habari za wakati huu mtazamaji, kutokana na habari nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kutokana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya baada ya kuwa amesimamishwa kazi na pia kufikishwa mahakamani. Mambo mengi sana yameweza kutokea kipindi cha uongozi wake na mambo mengi sana ameweza kuyafanya kipindi cha uongozi wake Bwana Sabaya. Ninazo habari nyingi sana kumuhusu yeye kuhusiana na mambo kadha wa kadha, na hii kuhusiana na yale ambayo ameyatenda, uovu wote ambao amewafanyia binadamu wenzake ama wananchi. Alikuwa kiongozi ambaye aligeuka kuwa jambazi ndani ya uongozi, kupola mali, kunyanyasa, ilibakia kuua tu, hatuwezi kujua, inawezekana hata kuua ameua, lakini siwezi kulisemea hilo. Ni kati ya moja ya watu ambao walitishiwa maisha na Ole Sabaya. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ilikuwa ni siku ya Idi, siku ambayo Sabaya aliweza kutumbuliwa, na siri hii aliweza kuisema kwa Tanzania kuwa yeye ni mmoja ya watu ambao walitishiwa maisha na bwana huyu Ole Sabaya. Anasema mama ametupa zawadi nzuri ya Idi. Huu ni ushahidi kuwa Sabaya ameumiza watu wengi. Ndio maana maamuzi ya kumfurusha yamepokelewa kwa furaha kubwa na nchi nzima. Jambo la muhimu zaidi, mama haijaisha kumfurahisha tu, bali ameagiza ufanyike uchunguzi na tuhuma zinazomkabili ili afikishwe mahakamani. Kwa hiyo sasa hivi Sabaya ni mtuhumiwa, muda wowote tutaona nyuma ya kalandinga. Sabaya ana tuhuma mbalimbali lukuki kama taarifa ya Ikulu ilivyoeleza. Anatuhumiwa kupola, kunyanyasa na kutumia madaraka yake vibaya. Tuhuma hizi zimekuwepo tangu enzi za mwenda zake, lakini amekuwa akilindwa. Yeye mwenyewe amewahi kujitapa kuwa hakuna anayeweza kumpa oda isipokuwa mwenda zake pekee. Alimdharau hadi RC wake. Ndio maana Mama Mghwira alipomwambia aache kutumia mabavu alimcheka kwa dharau. Mwaka 2019 alifanya ziara waziri mkuu huko Kilimanjaro. Wafanyabiashara wakamwelezea jinsi Sabaya anavyowanyanyasa, lakini hakuchukua hatua yoyote. Akasema atafikisha kwa mamlaka yake ya uteuzi, lakini hakuna chochote Sabaya alichofanywa. Badala yake alizidi kuwa kiburi kuliko mwanzo. Wale wafanyabiashara waliomchongea kwa PM walipata joto ya jiwe, naye PM hakuwa na chochote cha kumfanya. Hatimaye leo mama amevunja kisiki kilichowashinda Makisai. Sabaya anatumiwa kutumia mabavu kupora fedha na kwa wafanyabiashara mbalimbali. Mmoja wao ni Cuthbert Swai, mmiliki wa Asante Tours na hoteli ya kitalii Weluwelu. Cuthbert anadai mwaka 2018 Sabaya alitaka ampe milioni 10, vinginevyo atampa kesi ya hujumu uchumi. Kwa kuhofia jela akampa. Baadaye akataka tena milioni 10, akamwambia hana. Baada ya vitisho vya mara kwa mara wafanyabiashara wenzake kumwambia mpe tu, usicheze na mjinga atakutoboa jicho, akampa kishingo upande. Baada ya miezi michache Sabaya akamwambia kuna special mission amepewa, hivyo inatakiwa pesa nyingi kuitekeleza. Kwa hiyo wafanyabiashara wanatakiwa wachangie. Akamtaka Cuthbert atoe milioni 15. Cuthbert akamwambia biashara ya utalii imeyumba, hivyo hawezi kupata fedha hizo. Na hapo akatangaza uhasama na Cuthbert, akaenda kwenye mashamba yake huko Ltundugai. Akaenda kwenye mashamba yake huko Ltundugai, akatengeneza wazee feki waliojifanya wamedhulumiwa, halafu akatangaza kuyataifisha. Lakini hakuishia hapo, akavamia hoteli ya kitalii ya Weluwelu inayomilikiwa na Cuthbert. Siku hiyo Nandy alikuwa na show Arusha, akalala pale Weluwelu. Usiku saa 9 Sabaya akavamia akiwa na kikosi cha watu 6 wenye silaha, akalazimisha aoneshwe chumba cha Nandy. Mhudumu aliyekuwa mapokezi akakataa.
Sabaya akampiga sana. Walinzi walipotoka nao wakapigwa na mabaunsa wa Sabaya. Matukio yote yalirekodiwa kwenye CCTV camera, but who cares? Pamoja na video hiyo kusambaa, lakini hakupewa hata onyo. Utamwambia nini mtoto pendwa wa mwenda zake? Aliwahi kujitapa kuwa yeye ndiye DC pekee anayeweza kumpigia simu mwenda zake usiku wa manane na akapokea. Akaendelea kuvuruga biashara mbalimbali za Cuthbert na kuagiza TRA wa freeze baadhi ya akaunti zake. Hali ikawa ngumu hadi mali za kampuni ya Asante Tours zikapigwa mnada. Akavuruga shamba la wanyama zoo la Cuthbert maeneo ya maili 6. Akaharibu mizinga 200 ya nyuki kwenye shamba la Cuthbert kwa madai hana kibali cha maliasili cha kufuga nyuki. Baada ya hapo Cuthbert anadai Sabaya alitishia kumuua, ikamlazimu kukimbilia ziwa Jipe mpakani mwa Kenya akaishi huko. Zaidi ya watu 300 waliokuwa wameajiriwa kwenye biashara zake mbalimbali wakapoteza ajira kwa sababu ya Sabaya. Just imagine. Lakini hakuishia kwa Cuthbert, akaendelea kufanya ukatili kwa watu wengine. Septemba 20 mwaka 2020 alivamia hoteli ya Protea Aishi iliyopo Machame, inayomilikiwa na Freeman Mbowe. Hotelini hapo kulikuwa na wageni kutoka nje ya nchi wanaopanda mlima Kilimanjaro. Sabaya akawakamata na kudai wamekuja kusaidia Chadema kwenye uchaguzi. Wakatolewa hotelini usiku wa manane na night dress kupelekwa kituo cha polisi Bomang'ombe. Wakahojiwa na kuachiwa, lakini wamesababishiwa usumbufu na wamewekwa doa kwenye sekta yetu ya utalii. Kumbuka tunatumia fedha nyingi kutangaza utalii, halafu mtu mmoja anawadhalilisha kwa mihemuko tu. Siku ya uchaguzi Oktoba 25 alivamia tena Aishi Hoteli akiwa na magari yenye namba za UN. Wakawapiga walinzi na kukamata baadhi ya mawakala wa Chadema waliokuwa hapo, wakawatia matambala mdomoni na kuwapiga sana kabla kwenda kuwatelekeza maeneo ya Sanya stesheni usiku huo. Asante sana. Kama bado huja subscribe, endelea kufanya hivyo hivi sasa kupata taarifa na simulizi zetu zote. Habari zote za siasa utazipata kutoka hapa.